Hapa kwetu Tanzania pilipili hoho hulimwa Arusha, Iringa, Kilimanjaro, Morogoro, Mbeya, Ruvuma na Tabora. Pilipili hoho ni zao la mboga mboga ambalo linatumika kwa kiungo cha mboga, ambalo linatumika viwandani, ambalo linatumika kutengenezea rangi ya vyakula na shughuli nyinginezo za pilipili hoho. Pilipili hoho huzaa matunda ya rangi tofauti kulingana na aina ya mbegu. Kuna pilipili hoho za njano, za kijani, nyekundu, zambarau na rangi nyinginezo. Kitaalamu hujulikana kama Capsicum annuum. Aina za pilipili hoho zipo nyingi. Kuna aina kulingana na muonekano, kuna zilizochongoka, lakini pia zipo zile za duara. Lakini kulingana na mbegu zipo za aina mbalimbali zinazopendwa kulimwa sana hapa Tanzania kama vile California Wonder, Yolo Wonder na mbegu nyinginezo. California Wonder huzaa matunda makubwa, matamu na manene sana ya duara. Yolo Wonder hustahimili magonjwa kama vile batobato na kuzaa sana. Matunda yake ni kijani, makubwa, duara na manene. Kwa hiyo Yolo Wonder ni mbegu nzuri kwa sababu inastahimili magonjwa, lakini pia inazaa matunda makubwa na manene. Ni kosa kupanda pilipili hoho eneo ambalo uliwahi kupanda bilinganya, nyanya pamoja na viazi, kwa sababu mazao haya yote ni familia moja. Hivyo kama kuna ugonjwa uliwahi kusumbua hayo mazao, utakapokuja kupanda pilipili hoho, tegemea kabisa kusumbuliwa na hayo magonjwa, kwa sababu hizi zote ni familia moja, familia ya Solanaceae. Hivyo hilo ni jambo la kuchukua tahadhari. Hali ya hewa inayofaa kwa pilipili hoho. Pilipili hoho inahitaji umbali wa mita 0 mpaka 2000 kutoka usawa wa bahari, na inahitaji mvua ya kuanzia mililita 600 mpaka 700 kama utalima kwa kutegemea mvua. Kama utalima kwa kutegemea maji ya umwagiliaji, basi utakadiria mwenyewe kulingana na mahali na hali ya unyevu ya eneo husika. Joto linahitaji kuanzia nyuzi 16 mpaka 28, na ndio maana tukataja pale mikoa inayolima kama Ruvuma, Tabora, Kilimanjaro, Mbeya, Arusha, Iringa na Morogoro. Pilipili hoho zinavyolimwa sehemu ya joto kali hubabuka na kupoteza ubora wake. Udongo inahitaji pH scale kati ya 6 mpaka 6.8. Andaa shamba, lima vizuri kwa kutifua udongo liwe safi lisilo na takataka. Kama unatumia kilimo cha umwagiliaji, unaweza ukatengeneza majaruba ya mita 2 kwa 2 ili upate urahisi wa kumwagilia. Kama unatumia mvua, unaweza ukaweka matuta ili kuzuia mtuamo wa maji. Nafasi kati ya mstari hadi mstari ni sentimita 60 na shimo hadi shimo ni sentimita 40. Upandaji, andaa kitalu kwa kumwaga mbegu kiasi cha gramu 100 kwenye tuta uliloliandaa vizuri. Tifua, fukia na weka mbolea ya dapu na samadi, dapu au samadi, mbolea ya dapu au samadi, kisha mwagia maji vizuri kabisa. Ndani ya siku 10 zitakuwa zimeota. Ndani ya siku 10 zitakuwa zimefanyaje? Zitakuwa zimeota. Lakini pia unavyoweka hizo mbegu inatakiwa uweke nini? Uweke majani juu ili unavyomwagia pale maji yasifanyeje, yasichimbe zile mbegu. Zikishaota utasubiri mpaka siku 30, miche itakuwa tayari kwenda kupandikiza kwenye shamba. Na gramu 100 za mbegu zinatosha kabisa kupanda ekari moja. Ukimwaga mbegu gramu 100 itatosha kupanda ekari moja. Kwa hiyo baada ya mwezi mmoja utang'oa miche yako kwenda kupanda shambani. Na tumesema mstari hadi mstari ni sentimita 60, shimo hadi shimo ni sentimita 40. Unaona? Lakini pia unashauriwa sana kupanda wakati wa jioni, kwa sababu ukipanda asubuhi jua likiwa kali mchana, mmea wako utafanyaje? Utasumbua. Lakini tumia dapu wakati wa kupandikiza. Unavyoenda kupandikiza mche wako pale, hakikisha unaweka na mbolea ya dapu, na hata unavyoenda kumwaga kitalu hakikisha umetumia dapu. Mmea unavyofikisha wiki 2 baada ya kuwa umeupandikiza kwenye shimo, utaweka mbolea ya kani ili kuupa nguvu mmea wako. Wadudu na magonjwa yanayosumbua pilipili hoho. Wadudu kuna aphid, hao wanaitwa wadudu mafuta.
Wanajulikana kwa jina la afidi, hukaa chini ya jani au hudumaza mmea. Dawa unayozoea kupiga, unaweza kupiga Imida-C, Atakani-C au Farmcard. Kuna wadudu wengine viwavi matunda. Hawa ni funza wanaotoboa na kuingia ndani ya tunda. Dawa utapiga Kareti, Selecom au Agromethine. Wadudu wengine wanaitwa vithiripi. Hivi vina rangi ya njano na hufyonza mmea na kusababisha mmea kunyauka. Dawa utapiga dawa inaitwa Twigaform. Kuna wadudu wengine wanaitwa sota, hushambulia miche michanga. Dawa yake unaweza kutumia ni Agromethine na yenyewe. Kuna nzi weupe hufyonza mmea na kueneza batobato. Dawa nzuri ya kutumia hapa ni Dimefom au Soptid. Kuna minyoo fundo, hawa huweka fundo au wanaitwa nematodes, huweka fundo kwenye mizizi, inakuwa mizizi kama ya mimea jamii ya mikunde, yaani wanasababisha mizizi kuwa kama ya mimea jamii ya mikunde. Dawa yake utapiga dawa inaitwa Faraban. Kuna utitiri mwekundu, hawa ni wadudu wadogo rangi nyekundu, hukaa chini ya jani, hushambulia majani wadogo wadogo rangi nyekundu. Dawa yake hawa utapiga dawa inaitwa Agrometric au Efentril, au vile vile unaweza ukatumia Misheni au Farmguard pia inasaidia. Mavuno ni miezi 3 baada ya mbegu kuota, yaani utahesabu miezi 3 kuanzia siku uliyomwaga mbegu yako utaanza kuvuna. Ekari moja hutoa hadi debe 400 kwa mchumo mmoja. Na utachuma kila baada ya siku 10 ndani ya miezi 6. Kwa hiyo mwenyewe utakadiria ni mavuno kiasi gani utayapata. Nachoweza kukushauri tu ukumbuke unavyopiga dawa, zingatia expiry date, zingatia nembo ya TPRI, na dawa yako iwe na siri. Usije ukasema wadudu hawafi, kumbe dawa unayopiga ni feki. Na kusisitiza na kukukumbusha kusubscribe channel yetu ili uendelee kupata elimu mbalimbali kuhusiana na kilimo. Asante sana.